Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Si bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Konki Master. As you know, ni mtu ambaye anajitahidi sana kuchambua mambo ambayo yamekuwa yakitokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko naye hapa Konki Master, tunataka tujadiliana naye kuhusiana na issue nzima ya Ibra na Harmonize, namna ambavyo wamekuwa wakitupiana maneno huko mtandaoni bwana. Huyu akasema aliitwa chumbani, mwingine akasema hivi. Mambo ni mengi sana. Konki, kwema?
Kwema kwema, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu Mambas 24.
Thank you so much. Umeona issue ambayo inaendelea kati ya wadogo zako Harmonize na Ibra, namna ambavyo wanatupiana maneno huko mtandaoni?
Yeah, nimeona. Kama ilivyo na Watanzania wengi wameona au wa East Africa wameona vitu kama hivyo. Yeah.
Mara kwanza nilikuja tulifanya mahojiano kuhusiana na hii issue ya Ibra na Harmonize. Wakasema pengine dogo, yani kuna namna ulizungumza lakini ilikuwa ina mfavor Harmonize, lakini kwa Ibra ilikuwa kama sio fair fulani. Ni vile ulikuwa unaonesha kama hauamini kwamba kinachoendelea pengine ni kiki. Pengine kwa hiki kinachoendelea sasa una lipi la kusema siku ya leo?
Yeah, kwa sasa niko tayari kusema kwa sababu tayari nishapata uhakika kwamba ni kweli au watu hawaelewani, ni kweli Ibra anataka kuondoka Konde Gang, na Konde Gang kweli wana demand hiyo bilioni 1, na leo nimeona mpaka BASATA wamewaita kama walezi wa sanaa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni issue ambayo iko serious. So ndo naweza nikazungumzia. Kwanza nianze kuzungumzia swala la Ibra kusema kwamba alichangisha pesa ili kumlipa nani Harmonize bilioni 1 kwa Tanzania, sijui kachangiwa shilingi ngapi, lakini akasema pesa zenyewe alizochangiwa japo kidogo ndo kalipa gharama za matibabu ya nani, ya mamake, kafanyia operation sio ya kizazi sio ya nini, ya titi, ushanielewa. Wanaitaka ugonjwa gani ule? Saratani. Yes, ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi najua mzazi wa mwenzangu pia ni mzazi, mtoto wa mwenzangu pia ni mtoto wangu pia. So iliniuma Ibra kusema kwamba mamake alikuwa amelaza kufanya operation ya titi na pesa ametumia kulipa gharama za matibabu ya mamake mzazi, lakini Konde Gang hawajaonyesha ushirikiano wote kumsupport Ibra. Kwa Harmonize alivyo angeweza hata kumlipia mamake Ibra gharama za matibabu au kumpeleka hospitali na kulipia gharama za matibabu, kama kwamba Ibra ni mdogo wake. Mamake Ibra ni mamako pia, mamake Harmonize ni mamake Ibra, baba wa Ibra ni baba wa Harmonize, baba wa Harmonize ni baba wa nani? Kama familia. Kwani wakitoka hapa Ibra na Harmonize wakienda Mtwara Tandahimba kwa kina Harmonize, hawapokelewi na babake na mamake na babake Ibra pamoja? Eh? Yaani Harmonize na Ibra wakienda Tandahimba kwa kina Harmonize, wazazi wa Harmonize hawampokei Ibra kama ni mtoto wao.
Wanampokea kama mtoto wao.
Wakienda kwa kina Ibra na Harmonize, Harmonize apokelewi kama mtoto.
Anapokelewa kama mtoto wao.
Sasa kwa nini usishiriki kwenye kumtibia mzazi wa rafiki yako, wa ndugu yako, mko lebo moja? Hicho ndio kimewagusa na kuwasikitisha Watanzania walio wengi, ikiwemo na mimi mwenyewe. Na pia tukirudi kipindi cha nyuma, Harmonize ameshakuwa na skendo ya kutowajali wale wanaofanya nao kazi. Mfano, alishawahi, kuna producer mmoja alirekodi albamu yake yote nzima, ambayo ndio albamu ilifanya vizuri sana, ilikuwa inaitwa sio Afro nini? Afro East, yes. Ile album iliuza sana, lakini ule dogo ule producer alikesha mchana, yani mchana na usiku anatengeneza album mpaka ikawa bora, ika compete kwenye soko la muziki. Ushanielewa? Yule dogo alikosa kodi ya chumba na sebule tu, mwenye nyumba akamfukuza. Lakini Harmonize alishindwa kumlipia kodi. Hivi kweli producer ambaye katumia akili yake na ujuzi wake kutengeneza albamu yako na kaende kauza na ikakupa heshima, wakati huo unashindana na nani? Unashindana na Diamond, na ukaonekana kwamba unaweza kushindana na Diamond, lakini huyo huyo ukashindwa kumlipia chu. Mimi sijawahi, mimi nimesaidia watu wengi sana hata sehemu za kukaa, nimesaidia watu wengi sana hata kuwalipia ada ambao sio ndugu, ushanielewa. Lakini nitashindwaje mtu kanitengenezea albamu yangu nikaheshimika kwenye soko la muziki, Nikapata shows, nikauza. Nisimlipie chumba na sebule kweli? Eh? Sasa kwa nini alimtenda hivyo huyo producer? Nafikiri hivyo wenye vyombo vya habari ule dogo aliojiwa mpaka Clouds mpaka hapa akasema sasa hivi ameamua aimbe muziki yeye mwenyewe. Sijui ndio hizo kwamba umegombana na huyu ndio huyo huyo anakuzima anahonga pesa ili wewe usifanye nini? Usisikike. Kwa yule dogo mpaka sasa hivi sielewi yuko wapi. Na ndio hili limekuja la Ibra, unashindwa kumchangia Ibra hata 10,000 kwenye ugonjwa wa mamake mzazi, tena operation saratani ya titi. Bado una demand bilioni 1 kwamba sikutaki, ondoka. Kwa hiyo kwa hapa Harmonize hayuko sawa. Ndio kwenye mkataba inawezekana yuko sawa, lakini kwenye maisha sometimes dogo Ibra anacholalamika ni kwamba Konde Gang hawawekezi kwa ukubwa juu ya nini? Ya karia yake, juu ya mziki wake. Kwa sababu wewe huwezi ukatoa, Ibra akatoa nyimbo Jumatatu, ndani ya hiyo wiki wewe mwenyewe bosi wake unatoa tena wimbo. Kwa hiyo watu watakuwa attention kwenye wimbo wako kuliko nani? Wa Ibra. Mziki dunia nzima mkiwa kwenye lebo, Mbengo akitoa albamu yake au wimbo wake, sisi sote tunamsupport kama anavyofanya Wasafi na dunia nzima. Ushanielewa? Mimi ikifika muda wangu mimi nikitoka, wengine wote wanatulia, wanapush mziki. Lakini sasa tatizo la Konde Gang, nani yule Angela? Angela anatoa wimbo na Harmonize katoa wimbo, Ibra anatoa wimbo. Ndio maana hao wameamua kutoka kwa sababu hawapewi kile kipaumbele wanachostahili. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Sasa turudi hapo kwa mama hapo, Mama Ibra, namna ambavyo alikuwa anaumwa hospitalini, mambo ya matibabu. Kuna neno lilitamka Ibra kupitia posti yake, alitamka maneno mawili, lakini system nataka tujaribu kuliongea ili moja. Amesema ulitaka mama yangu afariki. Pengine hii kauli unaichambua vipi? Kwa sababu watu wameanza kuihusisha pengine na mambo ya kafara, mambo ya nini. Kwa nini Ibra aseme Konde ulitaka mama yangu afariki? Yaani sijaielewa, pengine wewe unaichambua vipi?
Yaani ni kwamba hiyo haihitaji kuchambuliwa, iko wazi na Watanzania wameelewa. Ni kwamba kafara ndio sehemu ya maisha. Na ndio maana hata Vanessa Mdee alishasema anaacha mziki kwa sababu kuna lebo ilishamwambia mpaka tukupeleke kwa mganga. Tukupeleke kwa waganga. Na mtu ambaye ni mtu wa waganga hanaga mganga mmoja, ana waganga wengi, yani kamati ya ufundi. So Vanessa akaona hayo mazingira mimi siyawezi, ndio maana akaquit music. Akaenda zake Marekani Vanessa Mdee. So hili la Ibra kuambiwa kwamba ili ushaini huko Konde Gang, si tunaamini ushirikina, tumtoe kafara mamako mzazi, ndo hayo ambayo kila siku huwa nawaambia kwamba siku hizi dunia sasa hivi pesa nyingi ni ya shetani, pesa ya Mwenyezi Mungu ni chache sana, kwa sababu watu wengi wanataka shortcut way. Kumuua babake au mamake mzazi na watoto wake au mke wake au rafiki yake ni jambo la kawaida tu kwa sasa hivi, sababu shetani kaitawala dunia na pesa nyingi ni ya shetani. Kwa hiyo Ibra katika wanavyokaa Konde Gang ndo aliambiwa kwamba bwana, ili tusonge mbele tumtoe mamako mzazi.
Nanili Konki Master aliambiwa ama unahisi kulingana na ujumbe aliosema?
Ndio maana kasema Ibra kwamba ulitaka nimuue mamangu, ulitaka nimuue mamangu. Ibra angesema hivi, mamangu amelaza, hujamsaidia chochote, ulitaka labda afe. Yeye kasema ulitaka nimuue mamangu.
Hapo pazito Konki, tusije tukafungwa, unasema
Hakuna cha kufunga, utanifunga kitu gani? Kwa Ibra kaandika. Kwa hiyo na sio Ibra tukuambiwa, lebo nyingi za muziki ziko hivyo. Hujaona hata Kanye West alisema mimi nimesacrifice mamangu mzazi. Akaanza kuwataja mastaa wengine wakina LeBron James ule mchezaji basketball, akawa anataja sio akina nani wametoa watoto wametoa akina nani wakina nani. Kanye alikuwa anaongea Kanye West. Kwa hiyo mambo ya Freemason ni lazima utoe damu, utoe kafara ili uwe juu. Na ndio maana hata Marekani sasa hivi kuna wanamuziki hawataki hizo biashara, kwamba ndio maana hata Marekani sasa hivi wanaosikika ni wale wanaokubali makafara, wanaokubali kuingia kwenye ushetani, ndio wanaowika sasa hivi Marekani. Shana sasa, na kuna wasanii Marekani wameshagoma hiyo biashara. Hatutaki cha Illuminati, hatutaki cha Freemason sisi. Na wanaendelea na muziki kama kile. Kwa hiyo wanaoshine wengi Marekani ndio hao waliokuwa chini ya kila PDD. Upididiwe ndio ushaini. Na wewe unatuma ka PDD watu ushaini. Kwa hiyo ni ushetani juu ya nini? Ya ushetani. Kwa hiyo
ndio maana Vanessa kaachana naye.
akaachana mambo na Watanzania nafikiri wanakumbuka. Kwa hiyo giza ni shetani.
Mwanga ni Mwenyezi Mungu. Giza kutawala na watu wakawa gizani, mkajificha mnachokifanya na watu wasione. Ni sawa sawa na wachawi wanavyoroga usiku muone, ila mchana anashinda na wewe unamwona. Huwaga kuna nyakati za Mwenyezi Mungu lile giza analitoa, alafu unabaki kwenye mwanga. Kwa hiyo machafu yako yote yanaanza kuonekana kama ambavyo alionekana ya P Diddy na watu wengine machafu yao ambavyo wanaonekana, kama ambavyo sasa Ibra kasema ulitaka nimtoe mamangu mzazi.
Tuishie hapo hapo, tunakuja na ngo ya pili kwanza. We konki we vipi unataka mimi nifungwe au?